Na ningependa tupitie kidogo tu kuhusu hilo kwa sababu hatuwezi kuzungumzia mipira na hata hatujui kuivaa. Unaona? So kitu ya kwanza kabisa na muhimu zaidi kwa mpira, ukishachukua either kama ni ile free ama kama ni ile ya kununua kwa duka, hakikisha unaangalia expiry date yake. Kwa ile mpira, kila mpira iko na ile expiry date yake. Ukihakikisha kwamba expiry date iko sawa, then unashika ile mpira tena, kila mpira yote kwa ile ka package yake huwa na hewa, na kazi ile hewa ni kwamba ina act kama shock absorber. For example, naweza kuwa na mpira na nimeweka kwa mfuko sahi, na hata kama nimekalia hivi juu ile hewa, ile mpira haitafinywa na itapasuka. So ile hewa ni muhimu kuhakikisha kwamba hewa iko kwa ile karatasi kabla ufungue ile mpira. Na pia ile hewa inasaidia sana kuhakikisha kwamba ile mpira haina shimo yoyote, because kama kuna shimo pale ndani, ile hewa of course itakuwa imetoka. So but after hiyo sasa unafaa kukata ile mpira, na ni vizuri kukata mpira na mkono. Unaona, usitumie meno, usitumie kisu, utumie makasi. Na kuna mpira inafaa kukatwa kwa ile sehemu ambayo inakuwa, kuna sehemu huwa iko rugged kidogo, kuna sehemu smooth side moja na nyingine iko rugged. Ukijaribu kukata mpira kwa ile sehemu iko smooth, haiwezi katika. Hiyo ukijaribu kukata nao lazima utumie either meno ama utumie kisu, kwa sababu haiwezi katika. So utapata mpira unafaa kukata kwa ile sehemu kidogo iko rugged, hapo inakuwa rahisi sana kukata. Then ukikata ile mpira, alafu sasa unatoa ile mpira pale ndani, kuna katipu ya ile kondomu. Sasa ukishatoa kwa ile mfuko, kwa ile tip unafaa kuifinya ndio utoe ile hewa iko pale ndani pia, kwa sababu ile hewa usipoitoa pia inaweza fanya ile mpira inapasuka. Unaona? Na ile hewa unaitoa ndio upatie mbegu za mwanaume mahali pa kuwa stored wakati wa mapenzi. So alafu kisha finya ile hewa sasa unavaa ile mpira polepole na roll chini polepole. Alafu baada ya kitendo unaitoa ile mpira polepole pia. Ikiwezekana unatumia ile tissue paper, unaiwrap vizuri ndio isiweze kuspili nje, alafu unaenda unaidiscard. So ni vizuri kujua hizo steps zote, kwa sababu unaweza kuwa na haraka sana kwenda kuuma mpira ama kukata na meno, unapata umepaswa pile mpira pale ndani. So kama imekatika of course haitakusaidia, haitaserve ile purpose yenye ulikuwa unaichukua. So muhimu sana tutumie mpira kwa njia inayofaa.